Ndugu yetu Peter Cherehani kuomba kula. Nimetembea jimbo hili lote kumwombea kula Cherehani, lakini wakati Cherehani akipanda jukwaani alikuwa anasema atayabeba mawazo yenu. CCM oye! Mkutano oye! Maendeleo oye! Cherehani oye! Tulipita na Cherehani tukimnadi, tukijua kabisa Cherehani atakuwa ni mtu wenu. Cherehani ana uwezo wa kubeba fikra zenu na mawazo yenu kuyapeleka bungeni. Leo ndugu zangu, napenda kusema kwa furaha kubwa kwamba mtu mliyemchagua, mtu mliyempa kura, tulimchagua mtu sahihi kwa wakati sahihi. Pigeni makofi sana kwa Cherehani. Ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi kinapeleka mtu ambaye ana maono, mwenye fikra pana za kusaidia jimbo lake na watu wake. Leo tumetoka toka mjini, barabara tumeziona. Cherehani anasema barabara hizi mimi nipambane kadri ya uwezo kuzirekebisha. Cherehani oye! Lakini na pia sehemu tunaangalia maji, anasema hapa lazima nifanye mpango mkubwa kuleta maji. Leo mnakumbuka swala la kilimo. Cherehani ameingia bungeni, kazi yake ya kwanza ni kutetea wakulima. Pigeni makofi sana kwa wakulima. Kuna pesa zenu zilikuwa zinakatwa, lakini Cherehani kafika bungeni, kasimama, katetea na pesa zenu zinarudi. Ndugu wananchi, mimi leo nimekuja kusikiliza changamoto zenu kwa maeneo yetu. La tatu, tufanye kazi kwa bidii kuleta maendeleo katika eneo letu. Leo na furaha tulikuwa tunaongea na mheshimiwa diwani hapa, tunatembelea hili eneo, hili boma, akaniambia unapoona hili boma kuanzia chini mpaka juu ni nguvu ya wananchi. Wananchi oye! Mjipigie makofi mengi sana kazi kubwa mnayoifanya. Maendeleo yote yale yanaletwa kwa wote kushirikiana kati ya wananchi, serikali, ndiyo maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu kazi kubwa mnayoifanya. Ninaamini mbunge anasema neno hapa, au sio? Au sio? Neno makofi wa mbunge jamani, anasema neno hapa. Tupaue, jengo hili lipauliwe ili zahanati hii iweze kufanya kazi. Ndugu zangu, la mwisho, naomba sana ndugu zangu, vijana wenzangu, mama zangu na wazee wangu, tarehe 23 mwezi wa 8 tunakwenda kwenye sensa. Naombeni mjitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Nini faida ya sensa ya kutambua? Faida ya sensa kutambua kwamba tukijua katika eneo hili na watu wangapi, ndio maendeleo yanayopatiwa. Naombeni sana ndugu zangu, mjitokeze wakati ukifika kuja sensa. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, Kalago, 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 etingitingi mbuga, CCM oye! Samia oye! Samia oye! Makofi mengi kwa Samia Suluhu Hassan.